Na Rais William Ruto hii leo amewasilisha shilingi milioni 51 kwa niaba ya Wizara ya Utalii na Wanyamapori, ikiwa ni kati ya fidia za walioathiriwa na wanyamapori katika kaunti ya Taita Taveta. Hata hivyo, swala la ucheleweshaji wa fidia kwa waathiriwa umeendelea kuibua hisia mseto licha ya serikali kuahidi thibitisho kwa madai ya kuidhinishwa kwa waathiriwa ndani ya siku 60. Mapema mwaka huu, Rais aliahidi kuongezwa kwa fidia waathiriwa wa vifo vilivyosababishwa na wanyamapori kutoka shilingi 200,000 hadi milioni 5. Waathiriwa wa majeraha na uharibifu wa mali na mazao pia wakiorodheshwa kwenye programu hiyo.
Government of Kenya is firmly committed to addressing human-wildlife coexistence and mitigating the climate change impacts that exacerbate conflict. We have invested in projects aimed at providing water for wildlife in protected and conservation areas, mitigating dehydration during droughts, and reducing human-wildlife conflicts caused by animals seeking water in settled areas. For the first time, the Government of Kenya is directly supporting community conservancies with infrastructure projects such as roads and water supplies for communities, livestock and wildlife. Additionally, I have spearheaded a nationwide fencing program, starting with Lariak Forest in Laikipia County. In Taita Taveta County, we commissioned key fencing projects, including the Rombo Ziwani fence spanning 42 kilometers, the Bura Kasigau fence covering 25 kilometers, and the Kasigau Izera Risinga fence extending 38 kilometers. The building of this fence and all the efforts that we are making to address human-wildlife coexistence, the Government of Kenya, through the Ministry of Tourism and Wildlife, disbursed Kenya shillings 908 million in financial year 2022-2023 during an event in Voi, Taita Taveta County.